Leo ni siku ya kurejeshwa. Sasa kabla ya kuingia ndani zaidi, nataka tuangalie mambo ambayo mtu anaweza yakasababisha akaondolewa kwenye nafasi. Yaani vitu ambavyo unaweza ukivifanya tu tayari nafasi inachukuliwa, unaanza kuishi maisha ya tofauti. Kwani hamjawahi kusikia mtu huyu amechukuliwa? Kwani kuchukuliwa msukule ni nini? Mtu anatumikishwa ni nini? Eh? Halo, tuko sawa? Mtu ukisikia mtu amechukuliwa anatumikishwa, maana yake amenyang'anywa ile mamlaka aliyokuwa nao, amenyang'anywa ile mamlaka kwenye ufahamu, ameondolewa, hajitambui tena. Kwa hiyo anatumikishwa sawasawa na yule aliyemfanyia hiana ile. Kwa jina la Yesu leo utarejeshewa kile ulichopoteza, utarejeshewa chochote ambacho adui aliiba, iwe kwa kujua au kutokujua. Maana Mungu anakwenda kukuonyesha njia ya kufunga mlango wa adui kuingia, alafu wewe unaingia kwenye nafasi yako, unakaa. Ungemshangilia Bwana kwa vigelegele na makofi. Ukiitwa kuwa bosi lazima usimame kuwa nani? Kuwa bosi. Ukiitwa kuwa baba lazima usimame kuwa baba. Hey, haitatokea mtu kunyang'anya nafasi yako tena. Nimeorodhesha vitu, vinaweza vikawa vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakusababisha uondolewe kwenye nafasi, lakini mimi nimeorodhesha vitatu tu. Cha kwanza ni dhambi, cha pili kukosa maarifa juu ya jambo husika, cha tatu ni kuto kujitambua. Unaweza ukawa na maarifa lakini hujui maarifa hayo yatumie wapi, yatakusaidia eh? Wewe ni fundi makenika lakini hujui magari yako wapi. Sasa tuingie kwenye dhambi. Dhambi, huu ndio mlango mkuu wa mtu kupoteza utawala wake. Haimaanishi kuzini tu ndo dhambi, kuua ndo dhambi, kuiba ndo dhambi. Au nikwambie neno hili, kitu chochote ambacho Mungu anakichukia, maana yake hiyo ni dhambi mbele zake. Watu wengi tumeshikwa sana. Nimeshakwisha kukwambia, ili turudi kwenye utawala lazima kwanza tuangalie makosa tunayoyatenda. Tukishaangalia nini tunatenda, halafu tujirekebishe, tuingie sasa kurudi kwenye utawala. Tukisharudi kwenye utawala, usiporudia yale makosa, hautatoka tena kwenye utawala wako. Sema amepiga makofi kwa Bwana. Ulimi wa uongo. Upo kanisani, unaimba kwaya, unaimba praise, lakini bado shetani anautumia ulimi wako kusema uongo. Mjumbe uko wapi? Yaani nakwambia niko Moshi stendi hapo, kumbe uko Boma. Uko Boma. Uko wapi mtumishi? Ah, nimeshikwa na safari kidogo. Umelala nyumbani. Unaona? Unaona? Halafu shetani, unajua shetani sio mwema sana kama watu wanavyofikiria ni mwema. Hana wema wowote, kwa sababu ile kitendo tu unaongea, yeye ashafika kwa Mungu. Mungu, Yesu huyu ndio alimfia eh? Ah, Yesu anasema hapa. Kwa Kiswahili cha Kibongo anasema hapa nimepigwa. Na huyu nimemfia. Ulimi wa uongo. Lazima tuanze kupona hapo. Iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni katekista, iwe ni paroko, iwe ni nabii, ni mtume, lazima tuanze kuepuka. Cha kwanza tuepuke macho ya kiburi ambacho ni chukizo kwa Bwana. Cha pili tuje kwenye ulimi wa uongo. Tuogope kusema uongo. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakisema ukaona kama kinakupa faida kwa muda huo, baada ya muda kaunti ya sala ndio utajua oho. Sasa ili turudi kwenye nafasi, ili turejeshewe vile ambavyo tumeibiwa na yule mwovu, lazima kwanza tuachane na uongo. Katika wingi wa maneno hapakosi sijasikia kanisa, namsikia mtu mmoja sijui wawili. Katika wingi wa maneno hapakosi.
Duniani aseme uongo, na wewe uliye kanisani useme uongo. Ah. Eh? Kuna mtumishi mmoja akasema, heri mkumbuke Mungu ukiwa baa kuliko ukumbuke bia ukiwa wapi? Eh? Mwambie mwenzako haifai, haifai. Mtu na Biblia inasema maneno yenu yatiwe nini? Yatiwe munyu. Munyu ni nini? Chumvi. Lazima tukubali kubadilika. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama unataka kubadilika, piga makofi tena. Lazima tukubali kuacha yote ya dunia yaende, sisi tubaki na Bwana ili turejeshewe nafasi ambazo tumepoteza, ili turudi mahali palipo sahihi kwenye ile nafasi Yesu Kristo anataka tuishi. Lazima tuache machukizo, mambo ambayo ni machukizo kwa Bwana. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kuona roho kwanza. Neno linasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi. Kwa hiyo kumbe moyo usipokuwa na uzima, wewe ni mtu mfu. Sio, tumeelewana hapo? Moyo usipokuwa na uzima, wewe tayari umefanyaje? Huu ni mtu mfu. Ni sawa sana ule wimbo ule wa zamani, nafikiri watu wa zamani wataujua. Mimi natembea nemare, sio unajua? Haleluya! Kwa hiyo moyo usipokuwa na uzima, watu watakuwa wanakuona unaingia kanisani unatoka, unaingia kanisani unatoka, unaonana na mtumishi unatoka, lakini wewe tayari umekufa. Lazima tutengeneze mioyo kwanza ili turejeshewe nafasi. Lazima tutengeneze mioyo. Tunaelewana eh? Mwanzo 3:1 mpaka 7. Nataka nikuorodhesheni ili twende kwa wakati, na pia hatutasoma vyote. Mwanzo 3:1 mpaka 7. Hapo umeandika Waefeso 2:1 mpaka 2. Waefeso 2:1 mpaka 2. Utaandika tena Mwanzo 3 mstari wa 22 mpaka 24. Tuko sawa? Tuko sawa? Mwanzo 3:22 mpaka 24. Utakuja kusoma Daniel 4 mstari wa 25. Sasa sisi tutasoma ile Mwanzo 3 ile 1 mpaka 7, wewe utaenda kusoma mstari wa 7. Anayesoma sasa, wewe utaanzia 1. Lakini yule anayesoma naomba nisomee kwa sababu ya muda, naomba nisomee mstari wa 7. 3 mstari wa 7. Lakini wewe utaanzia 1 ili uelewe nini kinaongelewa pale.
Mwanzo 3 Mstari wa 7 anasema, wakafunguliwa macho wote wawili,
Ndio. Wakafungulia macho wote wawili,
wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
wakajijua kuwa wauchi, Ndio.
Amen.
Kuna watu bado wanasema mbona ule mstari hajamalizia vizuri ile Mithali 6. Roho Mtakatifu anakufundisha hapo ulipo. Unajua ukisoma ni vitu ambavyo unavielewa, eh? Ni vitu ambavyo unavielewa kwamba unatakiwa uviache. Haleluya. Sasa hawa ni ndugu zetu, baba zetu na mama yetu Adamu na nani? Mungu alikuwa amewatajirisha kwa kila kitu. Adamu na Hawa. Mungu alikuwa amewapa kila eh? Sasa kuna mahali pameandika nyoka akawa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwili. Shetani akatumia huyo huyo mwerevu. Mama, ukikaa vizuri, wewe ndio unaibeba familia, wewe ndio unaibeba huduma. Iwe ni mama mchungaji, iwe ni mama nani, mama askofu, mama padri. Mama, ukikaa vizuri, wewe ndio unaibeba familia, wewe ndio unaibeba huduma. Lakini kwa cha kusikitisha, Wamama wengi hawatambui. Ni kweli wanaingia kanisani, ni kweli wanasali sana, wanaomba vizuri sana, lakini wanaruhusu shetani anawatumia. Samahani sana kwa hilo mama yangu, nakupenda, I love you so much, lakini lazima tupone kwanza, si ndio? Eh? Lazima tupone kwanza. Mama mchungaji, ukikaa vizuri, kanisa linakuwa vizuri, kwa sababu hata mchungaji akija madhabahuni, neno la Mungu litaflow, si ndio? Eh? Eh, litatiririka. Mama, kwenye familia yako ukikaa vizuri, familia yako itakuwa na amani na upendo. Lakini nataka nikufungue macho, fuatilia watu wote wenye nguvu duniani ambao wameandikwa kwenye Biblia, waliangushwa na mwanamke. Si umenielewa? Tunaanza. Adamu aliangushwa na nani? Samsoni aliangushwa na nani? Eh? Daudi. Eh? Unajua ni tunafunguana ili tupone kwanza. Kwa hiyo shetani huwa anatafuta namna kujipenyeza kupitia mama, kwa sababu anajua mama ana nguvu ya kumconvince mwanaume mpaka akakubali. Sasa angalia, Hawa alimconvince mwanaume mpaka akaingia mkenge, wakapoteza agano, wakapoteza utawala wao, uadui ukaingia. Kwa hiyo mama, lazima tukae vizuri. Haleluya! Lazima kama mama umwambie Mungu, sitaki kutumika. Ndio maana kuna muda mwingine unaweza ukaongea jambo au ukafanya jambo, baadaye ukikaa unasema oh, nimeharibu. Au baadaye watu wakikushauri ukaenda ukatafakari, unasema ni nini kilinituma nifanye hiki? Lakini wakati huo shetani alitumia nafasi ambayo umeiachia akakupiga.